Kibali cha TARURA cha kuweka zege pale? Swali najibu, una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale?
Tuliandika barua ya TARURA kuomba,
Engineer, una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale?
tumeruhusiwa na TARURA.
Una barua yake
Barua ya TARURA ipo,
na design yake mliokubaliana?
barua peke yake design.
Barua kuna. Haya, una kibali cha TARURA cha kuunganisha barabara yako na barabara ya lami ambayo itakuwa ina drainage?
Ni barua hiyo moja ambayo iliruhusiwa.
Iliruhusu.
Yeah.
Iko wapi?
Hapa haipo.
Engineer, unafanya nini hapa?
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa ameagiza kusimamishwa matumizi ya kituo cha mafuta katika eneo la Mikocheni na kuagiza wakuu wa idara ya ardhi ufanye uhakiki wa vituo vyote vya mafuta nchini na kuwasilisha kwa waziri. Waziri Silaa ametoa maagizo hayo alipofanya ziara katika kituo cha mafuta kilichojengwa hivi karibuni kilichopo Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Ukisoma Biblia kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 8 inasema usipokee rushwa kwa sababu rushwa huleta upofu na kupotoa maneno ya wenye haki. Sasa mimi sio mtaalamu wa rushwa, lakini sasa ukishakuwa kuna rushwa mahali kila kitu ukioni. Yaani kila kitu utaona kiko sahihi. Hawa wazee utaona wana maana yote, hawa wananchi hapa wana maana, kuweka zege pale utaona ni sawa. Una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale? Swali najibu, una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale?
Tuliandika barua ya TARURA kuomba,
Engineer, una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale?
tumeruhusiwa na TARURA.
Una barua yake
Barua ya TARURA ipo,
na design yake mliokubaliana?
barua peke yake design.
Barua kuna. Haya, una kibali cha TARURA cha kuunganisha barabara yako na barabara ya lami ambayo itakuwa ina drainage?
Ni barua hiyo moja ambayo iliruhusiwa.
Iliruhusu.
Yeah.
Iko wapi?
Hapa haipo.
Engineer, unafanya nini hapa?
Nitoka nikuletea baadaye Mheshimiwa Waziri.
Sasa utaniletea baadaye wapi? Ngoja ngoja niwapeni hadithi. Mimi hiki kituo nakijua. Sio kwa kukiona, kwa kukisikia. Wakati natoa maagizo ya ujenzi holela wa vituo, wako wananchi wanakaa hapa. Wengi wengi walikuwa wananipigia simu, wanaambia, wewe mbona unahangaika huko mikoani? Sio aliona Moshi. Kwa sababu kuna kituo Mikocheni kinajengwa kwa kasi sana, labda wanakimbizana na agizo lako. Nikaambia hakuna haraka kwenye sheria, nitapata nafasi siku moja nitakuja. Nilivyomuona Mama Tibaijuka, mimi akili yangu siku zote najuaga Mama Tibaijuka nakaa Makongo. Kwa mimi nikaona labda hili jambo la Makongo, na nilikuwa ziarani Shinyanga huko. Nilichokifanya mimi nikachukua ile clip nikatumia wataalamu wangu na nikasahau. Nimerudi hapa Dar es Salaam toka ziara ile ya kanda ya Ziwa siku ya Alhamis. Nikapanga ratiba za jimboni. Nikawa nimechoka sana. Kwa nikashauriwa Jumamosi nipumzike. Nilipopumzika akaja mtu na yeye anasema ili na nyie muambie na matajiri zako, inawezekana labda kweli mzigo umetoka. Akaja mtu ananiambia, umeona jambo la Tibaijuka? Nikamwambia nililiona sijafanyia kazi. Akaniambia bwana kuna mtu kanifuata. Huyo mtu ni rafiki yangu. Ananitajia rafiki yangu mwingine, anamwambia bwana pale wanakutafuta wenye kituo. Kwa wamepita kwa rafiki yangu mmoja, yule ni mudu, akamfuata huyu sasa naye ni mudu. Sasa Mheshimiwa Waziri, pale kuna 300 yako. Yes, anasema mimi nikamwambia mimi namjua yule mtu. Tutagombana, hafanyi hizo habari. Ndo ananihadisia. Sasa ananitext sasa trouble ya kurudi kwenye ile clip kuiangalia. Naambia kwani kiko wapi? Ndo ananiambia kituo kiko Mikocheni, nikamwambia nakijua. Sasa nimetumiwa message nyingi na simu nyingi kwa sababu niko busy, sikumbuki nani aliniambia kuna watu wanakaa hapa. Wengine wanapita Mikocheni kwa Rizwani, hapa kuna Davis Mosha, kina nani wanakaa hapa, kina Lugumi, ndo maeneo haya. Kwa ni watu watatu wanne wamenieleza. Nikamwambia jamani, tabu ya haya mambo. Kwanza mimi niwaambie ambao mnifahamu. Maana bahati mbaya inawezekana nchi hii kuwa mtoto wa mkulima na yenyewe ni sifa. Mimi sio mtoto wa mkulima. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, mimi babangu alikuwa rubani. Mimi siniona hapa mjini hivi. Mimi mpaka leo nakula hela za urithi hivi. Babangu amefariki, mamangu amefariki, bibi yangu zote wamefariki, na mke mmoja na mtoto mmoja yule alishinda juzi chipukizi.
Ongea.
Mimi sinywi pombe, sivuti sigara. Uje kuniona baa yote DC huko, wewe ndio mtaalamu wa mastarehe huko. Ushaniona sehemu yoyote, waambie wataalamu wako. Mimi nakuwa nyumbani wakati wote. Kwa mimi 10,000, 20,000 kwa siku inanitosha. Sasa ukiniambia mimi milioni 300 nazipeleka wapi? Mheshimiwa Rais ameniamini. Amenipa hii dhamana. Na Biblia inasema rushwa huleta upofu. Ukija hapo ushachukua 300 hapo usimwangalie mtu usoni. Unaangalia huku, unaanza kutoa maelezo, unaongelea ile miti, unaongelea ile gorofa, utachanganya maneno hapa.
Lakini mchakato huu haujafuata taratibu. Na nimesema jana, nimemsimamisha mkurugenzi, ongeza katibu mkuu amsimamisha mkurugenzi wa hawa. Kwa haya waliyofanya nchi nzima. Na hawa mabwana wana pesa. Sasa imekuwa nchi ya wenye pesa kuwaonea hawa wa kawaida. Na mimi nasema tulikuwa napewa zile 300 zangu naelezewa, nikapewa na migao mingine ilipopita. Mimi ndo nilikuwa nasubiriwa. Sasa nawaambia kwa nini? Sio kama nawaambia kwa sababu natafuta umaarufu, hapana. Inawezekana zilitoka. Kwa wakawaambia bwana zile kama zilitoka hazikufika. Na niwaambie Watanzania wote, mtu akwambia kuna hela ya waziri, ng'ang'ania ukamuone mwenyewe. Sababu kazi hiyo mimi sifanyi. Mimi mtu akwambia nakuja kwa waziri, mwambie nipeleke nikamuone yeye mwenyewe. Ili uthibitishe nimemuona. Sikafanyi kazi hiyo. Pesa naolipwa na Mama Samia inanitosha. Isiponitosha nitamwambia mama nina shida nisaidie. Lakini sio kufika wakati kutumia pesa kupindisha haki za watu. Sasa nyinyi, sijui hata nyinyi, unajua na nyinyi matajiri wenu mwasaidie. Sababu unajua ukasoma engineer, lakini hata utajiri yake akashindwa kumsaidia kwamba tajiri, ili tujenge hiki barabara pale, lazima tupate kibali. Alafu lazima tujenge paka hapa mwisho wa ukuta zege yetu. Alafu tuweke ka drainage fulani hivi. Alafu pale kwenye barabara ya umma tujenge kwa staili ya umma. Aidha lami ama pavement blocks. Yaani kana fulani ambapo hata mwananchi akipita ajue kituo kinaishia hapa, afu na kamtaro. Ndio hizo kile unasema mkuu wa wilaya. Hapa mbele tajiri yangu tuweke kamtaro ka drainage, alafu tuweke ka entry na exit, alafu pale mbele tuweke ka garden kadogo. Sasa niambie sasa hivi ile zege pale mbele yasaidia nini? Hata kama unataka gari zitoke una jinsi ya kudesign. Hasa ukiwa na kituo hapa, kingine pale kwenye kona, kingine kwenye kona, magari si hayo hayo. Kwani magari yameongezeka? Sasa mnataka kuchonganisha serikali. Ndio maana leo NEMC wamekuja, hawa wanapambania nafsi yao. EWURA wangekuja, hawa wote wanakuja baada ya nyaraka ya Wizara ya Ardhi kutoka. Na ile nyaraka ina mchakato wake ambao hawa mabwana wamekaa kona, hawa mabwana watupotezea muda. Tupige wenyewe. Tu short circuit, tukitumia kigezo cha kuharakisha vibali na biashara ili tuwaruke hawa, hawa wakija watatusumbua, sababu hawa wana legitimacy ya watu, hawatakubali kufanya mambo mengine. Na ndio maana ile kanuni yenu mwaka 2018 nimeisimamisha. Nimesimamisha mabadiliko yote ya matumizi ya ardhi nchi nzima. Yaani town planner alo design ili eneo, alidesign akijua ni la makazi. Hawa wazee wakati watafuta viwanja vyao tena wakiwa vijana wanasema hapa nitaishi. Wakaamua kuishi, wakatengeneza mazingira yao na makazi yao. Mimi nanunua kiwanja sasa, nitanunua kiwanja karibu na nursery school ili mtoto wangu asome karibu. Unaamka asubuhi uta nursery school haipo, kio kituo cha mafuta. Wewe wakati unanunua kiwanja, wewe uliokuja baadaye, ulinunua ukijua kiwanja cha makazi. Lakini wewe ndani ya moyo wako hutaki kukaa. Unataka kutumia nguvu zako kubadilisha matumizi yao yanayotaka wewe, uachane na wenzako wote wa eneo lote. Kwa nimesimamisha mabadiliko ya matumizi ya ardhi nchi nzima. Na nikasema itakapobidi basi kila mtu ashirikishwe. Mwenyekiti wa mtaa akae kwenye kamati yake ya mtaa, aandike muhtasari. Atoke hapo aite kikao cha wananchi, aeke mahudhurio, aandike muhtasari. Ije kwenye ODC, diwani akae na wenzake waandike muhtasari. Iende halmashauri. CMT kazi yake ni kuchakata tu kitaalamu. Maana mmeacha kuchakata sasa mnakuwa mnafanya maamuzi. Sio maamuzi mmeyatoa wapi? Wewe ni mtu wa Kinondoni? Umezaliwa hapa? Hapa ni kwenu? Si umeajiriwa tuna njaa zako kama mimi? Kuna wenye ya Kinondoni yao mmewaruka, wakae kwenye CMT. Watoke hapo waende kwenye baraza. Nimeelekeza watoke hapo waje kwa huyu bwana mkubwa mteule wa rais, ana kamati yake ya usalama, na wenyewe wakae. Itoke hapo iende kwa mkuu wa mkoa naye akae, ndio ije kwetu. Tuseme watu wa Dar es Salaam, watu wa Kinondoni, watu wa Mikocheni, watu wa mtaa huu wameamua kwamba eneo hili hawana shopping mall karibu, na wazee wameanza kuwa watu wazima, wameamua wenyewe wafanye hapa shopping mall ili waweze kupata huduma zao, na wameandika sababu mle ndani. Lakini otherwise hamna matumizi, mabadiliko ya matumizi. Lakini la pili, hakuna tena mabadiliko ya michoro ya mipango miji. Yaani town planner akikaa na virgin mind yake akadesign mji, ukaja ukapimwa, tuishie hapo. Sio baadaye tunataka kugeuza ule mchoro uende mbele nyuma. Pale Selander Bridge Club pale, wale wa Dar es Salaam wa muda mrefu, kabla nyinyi hamjatoka huko kwenu kuja Dar es Salaam, kulikuwa na Selander Bridge Club. Wamekata kipande, wanataka kituo cha mafuta. Hapo kona ya Msasani, huku kanisa la KKKT, huku CCBRT, Nataka kuweka kituo cha mafuta. Sasa naomba nitoe maelekezo kwa mamlaka niliyopewa mimi na sheria ya Bunge ambao wabunge wamekaa wakatunga, akiwemo mbunge wa jimbo hili la Kawe. Nasimamisha matumizi ya kituo cha mafuta ya eneo hili na maeneo mengine. Kwa sasa lile la Msasani na mengine nitatoa maelekezo baadaye. Msimamishe matumizi, mtaangalia jinsi ya kupata hiyo inquiry team ya watu waadilifu ambao wakija hapo wataona sura ya jambo hili lilivyofanyika. Lakini la pili, nawaagiza wakuu wa idara wote wa ardhi na mipango miji nchi nzima wafanye uhakiki wa vituo vyao vya mafuta kwa maana ya viwanja, mabadiliko ya matumizi, mchakato uliotumika, size ya viwanja, proximity ya maeneo ya vituo vingine, proximity ya maeneo mengine ya huduma, hali ya uendelezaji, na iwasilishwe by 31st of January ofisini kwangu. Na ninyi wafanyabiashara, na ile agizo kwenu, na nyie mkae mpaka tarehe 31 Januari mfanye uhakiki wa vituo vyenu ambavyo mmevipata na michakato. Umesikia nikiongea hapa mchakato wa ubadilishaji matumizi. Kwa na nyie mkae, nikikuita kwanza hapo ulibadilishaje, niambie bwana mimi hapa nibadilisha bila kufuata taratibu. Mimi niliamini ndo taratibu, lakini kumbe sio taratibu. Mkae mjue vingapi vya square mita 400 400, mjue vingapi vya square mita ngapi, mjue vingapi viko karibu karibu. Kuna siku mji utawaka moto. Huu mji. Kuna siku mji utawaka moto. Alafu mtasema Mungu ameleta jambo hili. Na tatizo kubwa sisi artisti wa Tanzania, elimu zetu hazijatusaidia. Huwa tunazima moto, yani tunatafuta tatizo lilipo pale. Sijui kuna watu wana genetically problems za pressure na sukari. Lakini nasikia Profesa Janabi kila siku. Matatizo ya pressure na sukari ni matatizo ya kujitakia, ni non communicable disease. Ni yale magonjwa ambayo umeamua tu ufanye mazoezi, unakula kuliko kiasi, unakunywa pombe nyingi, kesho figo zinaleta matatizo. Sikatai kuna watu na maradhi yao. Lakini hapa Tanzania kila jambo kaita Mwenyezi Mungu, kumbe tunajitakia sisi wenyewe. Tutengeneze mazingira ya kuheshimu sheria. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Anataka watu wapate haki. Mimi ameniteua, ameniamini kuja kusimamia haki.
Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.